Matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa UTV na hii ni Morning Trumpet na tunaendelea na mijadala. Nikukumbushe tu ya kwamba jana kwenye bunge la 12 mkutano wa 16 kikao cha tatu cha bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge lilipitisha muswada wa marekebisho ya sheria ya shule ya sheria Tanzania wa mwaka 2024 ambao umeondoa sharti la kila mhitimu wa shahada ya sheria kupita katika shule hiyo. Sharti hilo lilimtaka kila mhitimu wa shahada ya sheria nchini kulazimika kupitia na kufaulu masomo ya sheria kwa vitendo, hata kama hakusudii kufanya kazi za wanasheria katika utumishi wa umma. Sasa tunaungana na Florent Kyombo, mjumbe kamati ya utawala, katiba na sheria, akiwa kwenye studio zetu pale Dodoma.
Ndio kabisa na
Florent Kyombo, habari za asubuhi.
Salama ndugu mtangazaji, nashukuru tunaendelea vizuri upande wa Dodoma.
Naam. Tueleze mabadiliko haya ni ya namna gani pengine na kwa nini yamefanyika?
Ndio. Ndugu mtangazaji wa Azam TV, kama ambavyo umenitambulisha, naitwa Florent Laurent Kyombo, ni mbunge wa jimbo la Nkenge wilaya ya Misenyi, ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria. Ni kweli tulipitisha mswada huo wa shule ya sheria ambao ulilenga kabisa kuboresha mazingira ya utendaji kazi katika ile shule ya sheria. Kwa hiyo kuna ibara mbalimbali ambazo zimebadilishwa na zingine zimerekebishwa ili kuendana na wakati wa sasa tulionao, lakini pia na kufanya hiyo shule ya sheria kuendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufasaha zaidi.
Sawa sawa, nitarejea pia hapo kwako.
Ndio.
Tutaungana pia na Alexander Baruguza, mhitimu wa shule ya sheria. Pasi na shaka unanisikia hapo.
Ya ndugu mtangazaji, nakusikia vizuri sana, lakini naomba pia ifahamike bado mimi sio mhitimu wa shule ya sheria, bado ni mwanafunzi, sisemi ni mwanafunzi wa kudumu au mwanafunzi mkongwe, ni mwanafunzi ambaye bado naendelea kurudia mitihani yangu taratibu.
Ndio. Ndio. Nazungumza na wewe ukiwa wapi sasa? Upo shuleni ama upo nyumbani?
Ase unazungumza mimi kutokea Tabora, ila kwa sasa niko tu ofisini.
Ndio.
Kuna kazi nilikuwa nazifanya pale, lakini nikasema kwa sababu kuna kipindi maalum kama hiki, acha kwanza niungane pamoja nanyi.
Sawa. Sawa. Sawa sawa. Mabadiliko haya umeyapokeje?
Mabadiliko haya kwa kweli ni mabadiliko mazuri, na pia mimi naipongeza kamati ya Bunge na Bunge kwa ujumla.
Ndio.
Ni mabadiliko ambayo kwanza yanakwenda pia kutibu changamoto kubwa ambayo ilikuwepo kwenye tatizo la ajira nchini, kwa sababu hapa karibuni liliibuka wimbi la kwamba ukitaka kuajiriwa lazima uwe umepita Law School of Tanzania, na hata kama majukumu yako ile kazi umeenda kuiomba hayahusiani na kwenda kupractice hiyo kitu mahakamani. Kwa hiyo mimi niseme imefungua kiwango kikubwa sana, lakini pia imerudisha ile hadhi ya shahada ya sheria, kwa sababu ilikuwa imeshaondolewa mara ya kwanza, kwa sababu ulikuwa na degree ya sheria kama hujapita Law School kwa kama vile si lolote si chochote, lakini sasa hivi nafikiri ile hadhi imerudi na ninafikiri tunakwenda katika eneo ambalo ni kubwa zaidi.
Sawa sawa, nitarudi hapo kwako. Sasa nirudi hapo Dodoma, Florent Kyombo.
Ndio.
Tueleze hoja pengine ya msingi na tuelewe pia tija ya mabadiliko haya.
Ndugu mtangazaji, kama ambavyo nitangulia kusema, sheria hii imelenga kuboresha utendaji kazi, lakini pia na kutoa uhuru kwa wahitimu wetu wa sheria kuweza kuchagua kile wanachohitaji, na hasa kila mmoja akiwa anajua malengo yake ya baadaye. Kwa hiyo tukiangalia katika eneo la kwanza sheria yenyewe, mabadiliko ambayo yamefanyika ni mabadiliko madogo katika ibara takribani 7, na katika sehemu yetu ya kwanza ni kwamba mabadiliko haya yatasomwa pamoja na sheria mama ambayo ipo, ambayo inaendelea kutumika. Kwa hiyo tukiangalia katika ibara ya pili ambapo imebadilisha huo ulazima wa kila muhitimu wa sheria akiwa na digrii yake ya kwanza au katika kiwango kingine ambacho wataona kinafaa kulazimika kupitia shule ya sheria. Sasa tunaona kwamba kigezo hicho ambacho kilikuwa ni cha lazima kimeondolewa, labda kimebaki kwa wale ambao watahitaji kutumikia sheria wakiwa labda ni state attorney, mawakili wa serikali au mahakimu au mawakili wa mahakama kuu au mahakama zingine. Kwa hiyo hiyo ndio kinabaki kwamba ni kigezo ambacho Kina wabana hayo makundi ambao watatakiwa kusoma shule ya sheria. Lakini sasa waliobaki wengine, watumishi wengine wa serikali ambao ni legal officers, itakuwa ni option ya yeye kuona kwamba anahitaji kwenda kusoma shule ya sheria au la, na bado ataendelea kutambulika katika eneo lake la shule la Bachelor of Law au masomo mengine ya sheria bila kuwa na ulazima wa namna hiyo.
Sawa sawa. Kayombo, tueleze sasa, kuna maswali hapa ambayo wanajiuliza Watanzania na wale ambao wanatamani kwenda kusoma sheria.
Ndio.
Sasa huyu ambaye atakuwa hajapitia shule ya sheria atakuwa na uwezo wa kufanya vitu gani baada ya kupata hii elimu yake?
Sheria ni mtambuka. Nimesema kwa mfano, kitu cha kwanza, let's say kwa mfano halmashauri zinaajiri wanasheria wa halmashauri. Yule legal officer si lazima au amepitia shule ya vitendo ya sheria. Lakini sasa pale inapobidi sasa kwenda kule isiwe ni lazima, yani isiwe ni takwa la kisheria. Kuna mtu mwingine anasema nataka kujiequip niwe competent zaidi au niweze kusimama vizuri katika eneo langu, ataenda kwa utashi wake, lakini sio kwa ulazima kama inavyotakiwa. Lakini kuna maeneo mengine tunaweza tukasema kwenye mabenki wanaajiri ma legal officers, sio lazima awe ni mtu ambaye anaweza akasimama kama wakili. Kwa hiyo zipo sehemu nyingi na ajira ziko nyingi sana, na kimsingi hao watu tunao wengi katika taifa letu ambao ni wahitimu wa sheria lakini hawajapitia shule ya sheria, au hata kama hawajapitia basi wanahitajika na wana umuhimu sana katika maeneo hayo.
Sawa sawa. Na katika ukusanyaji wenu wa maoni kabla ya kufanyika haya marekebisho, ni mambo gani ambayo yalikuwa yanawabana sana watu ambao walikuwa hawajapitia shule ya sheria?
Ndio. Watu ambao walikuwa hawajapitia shule ya sheria kama nilivyosema, yani kila mmoja katika eneo lake inategemea na majukumu anayokuwa nayo katika hiyo taasisi au iliyomwajiri. Kwa hiyo wengi hasa katika shule ya sheria wanachoangalia kweli kule ni kwamba mtu anaenda kupigwa msasa, manake kuna competence inaongezeka kwa sababu ni practice zaidi. Ile ni shule ya vitendo. Kwa hiyo practice kama hujapita ni kweli kuna kitu ambacho utakuwa unakosa, lakini sasa inategemea kama utumii hiyo practice. Mtu anaona kwa nini nilazimike kwenda shule ya sheria ambayo kimsingi watu wengi ni kweli wanajua ni kamsuli kidogo. Kwa hiyo mtu anaona kweli angalau akimaliza digrii yake ya kwanza au hata masters ya LLB basi isimlazimu, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama mtu anayehitimu Bachelor of Law, yani kama hiyo inakuwa haijakamilika mpaka uwe sasa na umepita shule ya sheria, kitu ambacho ndicho serikali imeona hapana, watu wawe huru, kwa sababu shule ya sheria Bachelor of Law yenyewe inajitosheleza, ila sasa ukitaka kuongeza zaidi sasa ndio unaweza ukalazimika either kwa hiari au kama unataka kwenda kwenye makundi niliyotaja ukaenda shule ya sheria.
Kiombo, vipo vyuo ambavyo vinatoa elimu hii ya sheria kwa maana ya kwa ngazi ya shahada pengine kwa miaka 3 na vyuo vingine miaka 4. Mpaka hapo tayari kuna utofauti. Najaribu kuwaza kwa nini hili pengine lisingekuwa sawa kwa wote, kama ni lazima kwa wote na kama sio lazima kwa wote pia.
Ndugu mtangazaji, vyuo ambavyo vinatoa kama unamaanisha Bachelor of Law, manake whether inatolewa kwa miaka hiyo uliyosema, lakini bado mtu akitoka anakuwa na Bachelor of Law. Kwa hiyo hicho ni kigezo cha kwanza ambacho hakina ubishi kwamba lazima kwanza uwe na hiyo elimu. Na ukiangalia hata kifungu cha 11 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria mama kinaleta vigezo vya mtu ambaye anatakiwa kuingia kwenye shule ya sheria kwamba lazima awe na Bachelor of Law au awe na kisomo ndani ya sheria ambacho kiko sawa na sawasawa na mtu ambaye ana digrii ya kwanza ya sheria. Kwa hiyo hivyo ni vigezo ambavyo kwa kweli ni vipo na vitaendelea kufuatwa, na mtu yeyote ambaye anataka kwenda kwenye shule ya sheria lazima awe na vigezo vya namna hiyo. Sasa kama amehitimu kwa miaka 3 au miaka 4, sasa nafikiri ni utaratibu wa uratibu wa sheria wa shule au vyuo hivyo, ni kwamba kwa jinsi gani huyu asome miaka 4 au miaka 3.
Naangalia kwenye jicho la ufanisi, pengine wao wakiwa kama wahitimu wa shahada ya sheria pengine kwamba labda baada ya kuhitimu wangeenda kwenye masomo ya vitendo.
Ndio.
Wangeenda kwenye mafunzo ya vitendo na pengine wote kuwa na uwezo sawa. Umezungumza hawa watakaopita shule ya sheria kwamba wataongeza ufanisi, na kuna kundi jingine sasa tutaliacha ambalo pengine halitofikia ufanisi wa hawa wengine waliopita kwenye shule ya sheria. Hamuoni kama hapo kuna tabaka mtaliweka?
Ndugu mtangazaji, sisi kama sehemu ya bunge tunaletewa mahitaji na serikali, na yale mahitaji ndiyo tunayachakata na kuona kwamba katika eneo hilo kwa jinsi ambavyo wana maudhui walionayo ni kweli haya yanakizi katika jamii yetu. Na katika tabaka hilo kuna wengine ambao tulipokea maoni mbalimbali kutoka kwa wadau, kutoka kwa wahitimu wa Bachelor of Law, wengine wakiona kulikuwa hakuna haja ya kulazimishwa. Kwa hiyo naamini na serikali imeona kwamba kulingana na labda malalamiko mengine au manunguniko mengine yaliyokuwepo kwamba tuachiwe huru, kila mmoja aamue kila kitu ambacho anaona kwamba baadaye atakitumia katika maisha yake. Na naamini ndivyo serikali ilivyoitikia wito na kuleta kwetu kama bunge. Kwa hiyo ikishatuletea kama bunge, sisi tunapita kwenye ule mswada na tunaendelea kupokea maoni ya wadau na wenyewe wakiwa ndani ya eneo hilo, basi sisi mwisho wa siku tunachakata na kuweza kuwasilisha bungeni kuona kwamba ili waliloleta liko sawa na halitaathiri kabisa mustakabali wa wote wanufaika wa shule ya sheria, lakini na wale wengine ambao wanaona kwamba wao hawahitaji kwenda katika shule ya sheria.
Sasa.
Sawa, Kiombo, tutarudi kwako. Nirudi Tabora kwa Alexander Baruguza. Yeye bado ni mwanafunzi wa shule ya sheria. Alexander, umenieleza kwamba wewe umefurahia mabadiliko haya. Hujanieleza kwa nini umefurahia, labda kipi ambacho unaona kama ni kikubwa sana pelekea kuwa na furaha hiyo pengine?
Mimi nimefurahia kwa sababu jambo la kwanza, kuna nafasi za ajira ambazo ziliwahi kutolewa na Benki Kuu ya Tanzania, walikuwa wanahitaji ma legal officers, na of course na mimi nilijaribu kwenda kuomba ila nikakosa, lakini miongoni mwa qualifications ambazo waliziweka walikuwa wanataka mtu ambaye amepita law school amemaliza na amekuwa admitted as advocate katika mahakama zetu. Sasa mimi nikaa na maswali kuweza kujiuliza kwamba mnatangaza nafasi ya legal officer na majukumu yake sio ya kiuwakili, kwa nini mtake mtu ambaye tayari ameshakuwa wakili ndio aje kufanya majukumu ya legal officer? Kwa hiyo mimi niseme niliwahi kufungua kesi hapo, ilikuwa mwaka 2022 au 2021 Mahakama Kuu. Madhumuni ilikuwa ni kwamba kwenda kuchallenge nini majukumu ya legal officer na nini majukumu ya wakili. Sasa sitaki niendelee zaidi, ila narudi kwa nini nimeyafurahia haya mambo kwamba sheria hii ilivyoweza kubadilishwa hivi karibuni, lazima tuongelee tena kwa nini kwanza iliweza kuundwa hapo mara ya kwanza. Sheria hii ya law school ilianzishwa kwa ajili ya kuandaa watu wanaokwenda kujua kuwa mawakili, ndio kwa dhumuni lake. Lakini tunaona serikali pia iliweza kupenyeza kwamba na watu ambao watakuja kuajiliwa au watakaohitaji kufanya kazi kwenye taasisi zetu hizi za umma pia na wao wapite law school. Ile takwa liliwekwa, lakini dhumuni ya law school ilikuwa ni kuandaa mawakili, watu ambao watakuja kuwakilisha wananchi mahakamani kwenda kudai haki zao. Hilo ndio kwa dhumuni lake kubwa. Sasa tunaangalia tangu mwaka 2007 hilo takwa la mtu ambaye atakuja kufanya kazi za umma hizi zingine kama halmashauri na kadhalika, ilikuwa anatakiwa apite Law School of Tanzania. Lakini haikuwa inafanyika hivyo kwa sababu ninafikiri katika halmashauri labda kuna wanasheria wachache, kwa hiyo haikupewaga uzito sana kwamba lazima huo umepita law school. Lakini hivi karibuni tunafahamu kuna wimbi kubwa sasa hivi la wasomi, vijana wengi ambao wamemaliza degree kutoka za taaluma mbalimbali ikiwemo sheria, uhasibu na mambo mengi, na taaluma zingine nyingi nyingi wako mtaani. Sasa ili wimbi likapelekea sasa hii sheria ambayo ilikuwa inataka kwamba mfanyakazi wa umma lazima apite law school, basi ikawa kama vile ndio fimbo au nyundo ya kupigia, ambapo tunaona sasa ya kwamba kupitia hizi ajira ambazo zimekuwa zikitangazwa na mahakama, wakati mwingine mahakama imekuwa ikitangaza ajira za mahakimu huko nyuma, kuanzia mwaka 2019 18, mtu kuwa hakimu ilikuwa sio lazima upite Law School of Tanzania, ilikuwa sio lazima kwa sababu haikuwa madhumuni ya kumwandaa hakimu hapa Law School of Tanzania. Lakini tunaangalia baadaye ikaanza kuwa kama vile lazima kwamba ukitaka kuwa hakimu sasa hivi wanaweka na qualification ya wewe kuwa wakili. Sasa huo ugumu ukapelekea sasa ile hadhi ya sheria Ile shahada ya sheria kuwa kama vile si kitu, maanake huwezi ukaajiriwa sehemu yote bila kuwa umepita law school. Lakini tunaenda mbali zaidi ikafikia mpaka ajira hizi za sekta binafsi ambazo sio za umma, wanapotoa nafasi au wanapotangaza nafasi za legal officer au mwanasheria, wanataka mwanasheria ambaye ameshapita law school na amekuwa admitted as an advocate. Sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Legal officer na wakili ni watu wawili tofauti kabisa kabisa, kwa sababu majukumu wanayofanya legal officer au mwanasheria katika kampuni au katika taasisi fulani ni tofauti na majukumu ambayo anayafanya wakili, na kwa maana ya wakili yenyewe jinsi kama ilivyoweza kutafasiriwa. Sasa hii changamoto ambayo imeweza kujitokeza hapa ya kwamba lazima mtu upite law school ikaifanya ile hadhi ya shahada ya sheria kuwa si kitu, lakini naomba ifahamike kwamba katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miongoni mwa taaluma ambazo zimetajwa kama qualification ya mtu kuwa appointed katika taasisi zetu hizi ni taaluma hii ya sheria, hasa kwa upande wa majaji. Mtu huwezi kuwa jaji kama haujapata hauna shahada au degree ya sheria. Sio kwamba lazima umepita law school, hapana. Ni lazima una degree kwanza ya sheria na zinakuja na sifa zingine zinazofuata, lakini sifa ya kwamba umepita law school sio sifa, haijawahi kuwa sifa kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi napongeza kwa sababu hichi kitu kiliingizwa na sijui kwa nini kiliingizwa, na sasa hivi kwamba tunakiondoa, mimi nasema kwamba tunarudishia ile hadhi, heshima yetu ya degree ya sheria, hicho tu ambacho nakuwa nacho. Lakini pia changamoto ambayo nimeiona sasa katika haya mabadiliko ambayo tumeona, pia nimesikia wabunge wamechangia vizuri sana na kamati, lakini pia hata Profesa Palamagamba ameielezea vizuri zaidi kwamba hadhi sasa ya sheria imerudi katika mahali pake, lakini pia sasa ni vizuri ikatolewa elimu ya kutosha kwa watu ambao wanatoa hizi ajira. Unapotaka legal officer usiseme lazima amepita law school, kwa sababu haya ni majukumu mawili tofauti. Ukimchukua wakili, na hii naomba niweke tu wazi, ukimchukua mtu ambaye ni wakili ambaye amepita Law School of Tanzania, amefaulu, amekuwa admitted as an advocate, wewe ukamwajiri kwenye kampuni yako kama legal officer, wakati huo pia ni wakili, huyu mtu unamnyonya kwa sababu atakuwa anafanya majukumu yako kama mwanasheria, lakini wakati huo huo atakuwa anafanya majukumu yako kama pia wakili. Sasa maana kuna gharama ambazo unatakiwa umlipe. Kuna gharama unatakiwa umlipe kama wakili atapokuwa anasimamia kama kampuni yako kwenda mahakamani. Kuna gharama unatakiwa umlipe kama wakili atakapokuwa labda anasimamia mikataba ambayo kampuni yako inaingia labda na kampuni nyingine na vitu namna. Na of course nimesema nimekuwa kwenye tasnia ya sheria sasa kwa muda kama miaka 3 sasa, nimeona jinsi makampuni mengi yanavyokuwa yanaajiri mawakili wengi kuwa ma legal officer wao. Na mawakili wamekuwa wakinyonywa wao pasipo kujua, wakifikiri kwamba ni opportunity, kwa sababu ukishaajiriwa kwenye kampuni utakuwa unalipwa mshahara labda 800,000, 900,000 niseme labda kwa mwezi, lakini mkataba ambao kampuni yako inaingia labda wa kununua labda bidhaa au nyumba au maeneo, unakuta labda mkataba thamani yake labda ni milioni 800 au bilioni 6-7, billions of money, lakini unakuta wewe wakili ambao umeshindwa mkataba haulipwi, unategemea ule mshahara wako wa legal officer wa mwisho wa mwezi 800,000, 900,000. Kwa hiyo mimi niseme kama mabadiliko kama haya ni mazuri endapo pia chama cha mawakili Tanganyika kitachukua hii sheria na mabadiliko kwa ajili ya kuweza kulinda taaluma zao, kulinda hadhi ya mawakili. Wakili asiajiriwe. Wakili unamwajiri vipi kama legal officer kwenye kampuni? Wakili ni ofisi inayojitegemea na legal officer au mwanasheria huyo wa kawaida ni ofisi inayojitegemea, kwa maana mwanasheria anaweza akaajiriwa kwenye kampuni akawa anatoa msaada wa kisheria kwenye kampuni husika na kadhalika. Hiyo haina shida. Lakini unapozungumzia wakili, hii ni ofisi ambayo ni independent. Na mifano mizuri tunao, kwa mfano UK kule kuna mtu anaitwa solicitor, na kuna mwingine anaitwa barrister. Solicitor ni mwanasheria ambaye yeye anafanya kazi zote za kisheria isipokuwa tu kwenda mahakamani. Wanaokwenda mahakamani na mambo ya kesi wanaitwa mabarristers. Hao ndio mabarristers, hao ndio wanaokwenda mahakamani. Kwa hiyo niseme hii sasa hivi ni maendeleo makubwa na ni maendeleo mazuri. Ninaomba pia, maana pia nimekuwa mimi ni muhanga wa ku-apply ajira nyingi nyingi tu za legal officer na kadhalika. Ninaomba haya mashirika binafsi na taasisi binafsi ziache kuweka kigezo cha mtu kwenda law school ili aje kuwa legal officer, kwa sababu kazi ya law school na majukumu ya legal officer ni mambo mawili tofauti.
Anayepita law school anakwenda kuwa wakili wa serikali au anakwenda kuwa hakimu au anakwenda kuwa wakili wa kujitegemea. Lakini legal officer, mtu aliyekuwa na shahada ya sheria, anatosha kabisa kufanya majukumu yote ya wanasheria ndani ya kampuni husika, ndani ya taasisi husika, ndani ya idara husika, ndani ya serikali. Vyote vinawezekana.
Sawa sawa. Sawa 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 Alexander, tunashukuru kwa mchango wako. Baadaye tukirejea, tunavyohitimisha, itabidi utujuze sasa ulivyokuwa na degree yako unafanya nini kabla ya, maana bado hujamaliza mfupa mgumu wa law school. Lakini sasa hivi wacha turejee kwanza kwa Florent Kyombo ambaye ni mjumbe wa kamati ya utawala, katiba na sheria. Tunazungumza naye kutoka Dodoma, naye inabidi tumwache kwa sababu saa 3 anatakiwa aende kwenye vikao. Kuna maoni tofauti tofauti yaliyotolewa ikiwepo ya Alex hapa tumezungumza naye huyu kijana kwamba kuna miongozo sasa inatakiwa itolewe kwamba baada ya marekebisho haya ya sheria hata hizi kampuni sasa zinavyoanza kutoa ajira, kile kigezo cha kwamba watu wametoka law school wakati ni wanatakiwa kuwa wanasheria wa kampuni, itolewe miongozo ya kwamba wasio wanawabana tena hawa wanasheria ili vijana wetu wapate nafasi ya kuajirika. Mnalizungumziaje hili Florence?
Ndugu mtangazaji, hilo nafikiri liko wazi, maanake sheria baada ya kusainiwa na Mheshimiwa Rais itaanza kutumika kama sheria halali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hatutegemei kwamba inapokuwa kuna nafasi za kazi iwepo aidha ni kampuni binafsi au ni ya serikali, tena ianze kuweka kigezo kile kama cha lazima. Kwa hiyo hiyo inaenda moja kwa moja automatically kwamba hicho kigezo kitakuwa ni option kwa wale wenye nayo, inaweza ikawa ni added advantage, lakini haitakuwa kigezo cha lazima. Kwa hiyo hiyo inaleta rumu nzuri kwa wale wengine ambao watakuwa hawajaenda law school, basi na wenyewe kuthaminiwa kama wengine ambao wameenda law school, basi wakashindana kwa vigezo vingine. Kwa hiyo mimi naamini hicho kigezo hakitakuwa ni kikubwa sana pale sheria itakapokuwa imesainiwa.
Asante Florent. Haya Alexander, kwa dakika moja, najua wewe ukianza kuzungumza haumalizi hapa. Ulikuwa unafanya nini sasa baada ya kumaliza shahada yako ya sheria na mfupa mgumu law school hujatoboa hadi leo?
Kwa kweli kwanza mimi niwapongeze Law School kwa sababu wamenitengeneza, hata kama sijawa wakili bado, lakini imenisaidia mimi kuendelea kufanya kesi mbalimbali za kubwa kwa maslahi ya umma. Kwanza niseme baada ya kumaliza sheria, shahada yangu ya sheria, kwanza niliweza pia kufungua kesi mimi dhidi ya Loans Board kuchallenge mifumo yao ya utoaji hii mikopo kwa wanafunzi, na tukatamani kwamba mikopo ya wanafunzi ya elimu ya juu isitolewe kwa kama mikopo, itolewe bure, kwa sababu bado ni kodi za Watanzania, na bado wanafunzi hao wakiajirika bado wanaendelea kuitumikia taifa letu la Tanzania kuliko kuwakopa na baadaye kuanza kuwakata. Ukiangalia mshahara anapokea mwalimu wa sekondari na makato anayokutana nayo, ule mshahara wake utamaniki. Kwa hiyo nilifungua hiyo kesi, lakini nakumbuka hiyo kesi niliweza kushirikiana pia na chama cha kutetea haki za binadamu, The Human Rights and Legal Center, sijui kitu wanahitaji hii cha Mheshimiwa Dr. Anna Henga, nafikiri tuweze kufanya naye kazi namna hiyo.
LHRC.
Ni kazi ya kwanza nilifanya. Lakini pia niseme baada ya kupata shahada yangu ya sheria nimeweza pia kufungua kesi ambayo sasa hivi iko mahakamani. Maana mimi sijawa wakili bado, lakini nimefungua kesi ambayo iko mahakamani ya kuweza kutatua tatizo la ajira nchini, ambapo hiyo kesi nimeiomba mahakama tuwe na ajira za mikataba, watu kufanya kazi miaka kumi kumi. Baada ya miaka 10 unaachia, unakuja kuajiriwa wengine, kuliko kusema kwamba waliomaliza degree zao waende wakajiajiri mtaani. Tunakuwa watu watendei haki, nikiamini kwamba mfanyakazi aliyefanya kazi zaidi ya miaka 10 ana uwezo wa kujiajiri yeye mwenyewe huko mtaani kuliko kijana aliyemaliza chuo jana juzi umwambie aweze kujiajiri. Kwa hiyo ni kesi ambayo tayari iko mahakamani, imeshapangiwa majaji watatu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni jinsi gani shahada yangu ya sheria inavyonisaidia mimi kukabiliana na changamoto ambazo zinaikumba jamii. Kwa hiyo I'm proud of it. Na mimi niseme kwa wale ambao wanahitaji wanasheria kwenye makampuni yao ambao sio lazima wewe, mimi niko watoto wafanya kazi bwana. Asante sana.
Asante sana Alexander, wasalimie hapo Tabora. Asante kwa kushiriki na sisi kwa siku ya leo.
Ndio.
Lakini pia tulikuwa na Florent Kyombo ambaye ni mjumbe wa kamati ya utawala, katiba na sheria, tumezungumza naye kutoka Dodoma. Tunashukuru sana na tukuache sasa ukahudhurie vikao vya Bunge.
Asante sana ndugu mtangazaji. Asante sana.
Shukrani. Haya, tumepata hayo maoni na mtazamo tofauti tofauti juu ya haya marekebisho ya sheria ya shule ya sheria Tanzania.
Kabisa.
Hivi Alex ana nini lakini jamani, kuanza kuzungumza kwamba Watu wafanye kazi miaka 10. Ngoja naye apate nafasi ya kuwa mwanasheria wa kampuni fulani, alafu aone baada ya miaka 10 ataweza kujiajiri. Haya, tutasubiri kwa kuwa amesema kesi ipo mahakamani.
Ndio.
Nimebakiza miaka 7 sasa niachie kazi kama sheria itapita. Tunahitimisha hivi mjadala wetu hapa na tunaendelea na Morning Trumpet. Tunapata mapumziko mafupi dakika chache tu, tutarejea hapa. Muda wako sasa wewe kumtakia heri yule ambaye amezaliwa siku kama ya leo. Andika nambari yako ni 0763 80 97 70. Utakaporejea utapata nafasi ya kutupigia WhatsApp video call ili uweze kumtakia hiyo heri ya siku ya kuzaliwa.
Kabisa.